Hapa tunataka watoto wasome. Tunataka watoto wazingatie mambo ya elimu. Maisha nje imekuwa ngumu. Barabara mzuri ni kuelekeza watoto maisha ya elimu. Mambo ambaye nataka nyinyi msikie pia mkiwa nyumbani, mambo ya matibabu, mambo ya afya katika taifa, tuisichukulie msaa. Nendeni mkaweza kurejesta katika mambo ya SHA. SHA itasaidia kwa sababu watu sasa hawana fedha ya kujitibu naye, na watu wanauza mashamba, wengine wamemaliza mashamba, na ugonjwa haijui tajiri wala maskini. Mimi naomba nyinyi kwamba serikali imetoa pesa kwamba wewe kazi yako ni kurejesta na ukienda hospitali yoyote utibiwe. Mimi tu nataka kutoa mwito kwa wale watu serikali inalipa pesa kwa SHA kwamba wasifanye ukora na ugonjwa ya wananchi. Asiulizwe pesa wakati wao wanapewa pesa. Nataka mgonjwa akienda hospitali, na kwa sababu kuna watapeli pale ambayo wanatibu watu na kudai pesa, muweze kuambia serikali ili iweze kufunga mahospitali ya aina hiyo ambaye haiwezi kuheshimu yale serikali inasema matibabu ni ya bure, kazi yako ni kurejesta. So nyinyi wananchi, natoa mwito kwenu kwamba mchukulie afya yenu kwa manani. Ukiwa mgonjwa ni wewe peke yako. Kwa hivyo mambo ya afya tuiangalie vizuri. Mambo ya hospitali katika kaunti yetu, hasa Turbo hapa, bado iko chini. Bado tunashughulika na kupeleka watu private. Mimi natoa mwito kwa watu ya kaunti, muangalie mambo ya matibabu ifikie wananchi. Inawezekanaje kwamba dawa zinakosa katika mahospitali? That is the question we need to ask ourselves. Mambo ambaye tulikuwa tunaambiwa zamani ati Panadol inatibu ugonjwa ambaye imeingia katika ubinadamu, hiyo tunasema hatutakubali katika kaunti hii, na tutaimarika sawa sawa, na Turbo itakuwa kwanza, alafu mambo bado. Hebu tuseme hivyo, Turbo kwanza, mambo kwanza. Mimi nichukue nafasi kubwa sana kutoa shukurani za kipekee kwa viongozi wa Kristo, pastors, Reverend ambaye amehubiri hapa, na sisi wakaaji, wasikilizaji wa neno. Nataka kutoa shukurani za kipekee nikisema Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi kwa vikelekele. Mimi najisikia nimefurahika sana kwamba mmeungana, tumeunganisha watoto wetu na Mungu, kwamba mimi nimekuwa kati ya wale hawawezi kupatiwa E kwa maneno ya kuondoa ujinga katika sehemu hii yetu ya Kenya. Nataka kushukuru wakaaji wote kutoka Kapsaos, Kiplombe, Kamagut, Tapsagoi, Huruma na hapa Ng'enyilel, kwa sababu tumeunganisha mawazo ya elimu iweze kwenda mbele bila kuzingatia ukabila. Natoa shukrani zangu kwa watu ya Nandi pale Chepterwai, Kapkoros, Kamasai na hapo Cheptonon, kwa kuwa wamejitokeza ili tushindane na tumshinde shetani kwa mambo ya elimu. Natoa shukrani zangu kwa watu ya Shandiche, watu ya Silungai, watu ya Manda na watu ya kule Luandet, kwa kuwa wao wamesima shetani once and for all.
Reverend, umehubiri na kwa sababu hujaambiwa we umekuwa namba ngapi, mimi nataka kukuambia umeongoza, na nafikiria wewe umekuwa namba 1 kwa kuhubiri mambo ya Mungu. Mimi nilipima nikaona nani anaweza kuondoa mapepo ili watoto wetu washinde katika mambo ya riadha. Nikaona watu wa Mungu wenye kola wako na uwezo, ushawishi mkubwa ya kumkemea yule ambaye hataki watoto wetu wafanye vyema kimaisha ya mambo ya mchezo katika taifa. Mimi nimefurahika kwamba tunaonesha talents. Na mimi nilijua atakutanisha namna gani Muislamu. Nimesikia Waislamu wametuombea hapa na tumepata kubarikiwa kwa sababu ya jinsi Wakristo wameandaa na Waislamu ibada ya pamoja, ibada ya kusali pamoja, ili na sisi tuweze kwenda mbele. Mimi.